Yes, bwana, mambo vipi na karibu mfuatiliaji wa YouTube channel ya Nyundo TV popote pale ambapo unaendelea kutufuatilia. Tuseme shukrani za nguvu ziende kwa wewe ambaye tayari umesha subscribe kunako YouTube channel yetu, ila kama ndo mara yako ya kwanza kutembelea kwenye YouTube channel yetu, usisahau kusubscribe ili kuendelea kupata mfululizo wa habari sambamba na matukio yote ambayo tutakuwa tunaziposti kila siku kunako YouTube channel yetu. Na tunafahamu ya kwamba tayari siku 5 zimesha timu ama zimeshakwisha mara baada ya klabu Simba kuweza kutangaza slogan mpya, slogan ambayo iliweza kuzua gumzo kwa baadhi ya wapenzi wanachama sambamba na washabiki wa klabu ya Simba, sambamba hata na wale ambao sio washabiki wa klabu ya Simba, lakini walikuwa wanajiuliza kitu gani ambacho uongozi wa Simba umekuja nacho. Na kitu pekee ambacho uongozi wa Simba walikuja nacho ni kitu ambacho kilijulikana kwa jina la Back to School, kwa maana kwamba tunarudi shule ama kurudi shule ama kujirejesha shuleni. Hiko ndio kitu ambacho uongozi wa Simba chini ya usimamizi mkuu wa huyo ambaye anajulikana kwa jina la CEO Imani Kajura akishirikiana na afisa habari Ahmed Ally walionekana kunako posti ambayo iliandikwa kwamba Back to School, ambapo huyu Imani Kajura yeye ambaye ni CEO design kama alionekana ameshika madaftari au tuseme kwamba counter book, na afisa habari wa klabu Simba Ahmed Ally akiwa amevalia shati la shule sambamba na kuweza kubeba begi la shule. Hiki kitu kikaweza kuzua taharuki kwa watu wengi wasifahamu nini maana ya hiki ambacho uongozi wa Simba wamekifanya. Lakini baadaye mara baada ya siku mbili tatu kupita, uongozi wa Simba akaja kufafanua kitu ambacho walikuwa wamemaanisha. Kubwa zaidi ni kuweza kurejesha mashuleni kitu ambacho wamekuwa wamekipanga kupitia kwenye moja ya mkutano ambao uliweza kufanyika pale maeneo ya Serena. Uongozi wa Simba uliweza kutoa baadhi ya zawadi kwa wao, tunaweza kusema kwamba kwa watoto ambao wao waliwatemza ama waliowaita kama watoto wa Simba, kwa maana kwamba ni watoto ambao wameandaliwa kwenye moja na mbili kuja kuwa washabiki ama wapenzi wa klabu ya Simba. Na kwa kifupi kabisa wale watoto walionekana ni watu ambao wana furaha kubwa kuweza kualikwa kwenye mkutano ule wa Simba, lakini kubwa zaidi kuweza kukusanyika sambamba na kupewa baadhi ya vitu ambavyo uongozi wa Simba walikuwa wamevikusudia. Lakini baadaye uongozi wa Simba kaenda mbali zaidi, wakasema kuna tukio kubwa ambalo wamelipanga pale kunako makao makuu yao kule kwenye uwanja wao wa Mo Arena Bunju, ambapo siku ya leo ndio siku ambayo palikuwa na tukio hilo ambalo liliweza kuhusisha wazazi takriban 200 na watoto wao sambamba na wachezaji wote, ama niseme kwamba kikosi chote cha Simba kikiwa kimejiunga na wazazi hao kwenye moja na mbili ya kuweza kujaribu kupiga picha ya pamoja kama unaweza kuona kwenye video hapo, kuweza kupiga picha ya pamoja sambamba na kuweza kujuana. Kama unavyofahamu watoto wengi huwa wanasikia kwamba huyu ni John Baleke, lakini huyu ni Chama, huyu ni Onana, lakini hawamfahamu kwa kumuona. Lakini leo ilikuwa ni fursa adhimu kabisa kwa watoto hawa kuweza kujumuika na wachezaji ambao walikuwa wanawapenda. Hii ni fursa kwa watoto sambamba na wazazi wao, na ndicho kitu ambacho kiliweza kufanyika. Watoto ambao naweza nikasema kwamba watoto wa Simba ama vitoto vya Simba, watoto ambao wanatarajiwa kuja kuwa wapenzi wakubwa ama wadau wakubwa wa klabu ya Simba sambamba na wazazi wao waliweza kuunganika kunako pale kwenye uwanja wa Mo Arena Simba. Na hapo kama unaweza kuona ni baadhi ya wazazi wakiwa wanajaribu kuweza kupiga picha na wachezaji tofauti tofauti. Design kama watoto wengi walikuwa wamefurahia ama wamefurahishwa na kitu ambacho kiliweza kutokea pale Mo Arena Bunju, ambapo watoto waliweza kupiga picha sambamba na kuenjoy kama si kukumbatiana, sambamba na kucheza mipira na wachezaji hawa, wachezaji na kwa maana kwamba kikosi kizima cha wachezaji. Kwa haraka haraka tu, miongoni mwa wachezaji ambao walikuwepo leo pale Mo Arena ni sambamba na John Otto Baleke, yeye alikuwepo moja kwa moja katika moja na mbili ya kuweza kujumuika na wachezaji wale. Pia alikuwepo Sadio Kanouté, na alikuwepo ni miongoni mwa wachezaji ambao walijumuika katika hafla ile fupi ya watoto wa Simba sambamba na wazazi wao kwenye moja na mbili ya kuweza kusherehekea upendo huu ambao uongozi wa Simba waliofanya. Pia aliweza kuwepo Che Malone Fondoh, Fondoh Che Malone na mwenyewe alikuwa ni miongoni mwa wachezaji ambao walikuwepo kwenye tukio zima ambalo liliweza kuandaliwa pale Mo Bunju Arena. Lakini kwa mbali inaonekana kabisa Donald Ngoma na yeye alikuwa ni miongoni mwa wachezaji ambao wamehusika kwenye moja na mbili ya kuweza kuwasherehesha watoto hawa ili mradi waweze kuona kwamba Simba ni ya kwao ama na wao wana kitu fulani kwenye Simba. Hiki kitu ambacho nikifanya uongozi wa Simba ni kitu ambacho bila shaka kinatakiwa kiigwe, kwa sababu watoto hao wanapokuwa umewalea kwenye malezi ya Simba, bila shaka hata kija kuwa wakubwa watakuwa wanaipenda Simba na watakuwa wanaimba Simba popote pale ambapo walipo. Tunafahamu ya kwamba kushabikia timu sio dini, kwamba hata dini sometimes watu wanabadilisha, lakini inawezekana kwamba hata timu watoto wakaja kubadilisha. Lakini kwa hapa binafsi niweze kuwapa kongole uongozi wa Simba kwa hiki ambacho amekifanya, kuweza kuwakutanisha wachezaji sambamba na watoto wao, kukutanisha na wachezaji hawa wa Simba. Lakini kubwa lingine ambalo liliweza kufanyika pale maeneo ya Mo Bunju Arena ni mchezo wa kirafiki kati ya hawa hawa Simba Sports Club dhidi ya Ngome, moja kati ya timu bora kabisa kwa kutokea nchini. Hii ni timu ambayo inaundwa na kikosi cha jeshi na matokeo ni kama ulivyoweza kuona ni magoli 6-0, kwa maana kwamba Simba waliweza kupata ushindi wa magoli 6. Dizini kama ulikuwa ni mchezo fulani hivi, mchezo mzuri, watu wengi walikuwa wameweza kuburudika kuhusiana na ule mchezo ambao ulikuwa umeweza kuchezwa pale kwenye uwanja wa Mo Arena Bunju. Matukio yote ambayo yalikuwa yametokea pale Mo Arena Bunju ndo haya ambayo nimeweza kukuletea. Bila shaka umeweza kuona wachezaji wote ambao wameungana pamoja na watoto na wazazi wao pale Mo Arena Bunju, sambamba na kocha Robertinho akiwa anaongoza jopo la wachezaji wote pale Mo Arena Bunju kwa ajili ya kuweza kupiga picha, kusherehekea sambamba na kucheza kwa pamoja, kucheza mpira kwa pamoja wakiwa wao watoto sambamba na wachezaji ambao wanawapenda. Kubwa zaidi ni kuhusiana na kuwafanya watoto hawa waweze kuiona kwamba Simba ni ya kwao. Watoto wamefurahi bila shaka. Watu walikuwa ni wengi kweli kweli, lakini kikubwa zaidi watoto walikuwa wamefurahi kwa sababu walikuwa wamepewa fursa ya kuweza kucheza mipira na wachezaji baadhi. Miongoni mwa wachezaji ambao waliweza kuongoza gurudumu hili la watoto ni sambamba na Duchu, Israel Patrick Mwenda. Ni wachezaji hao ambao kama unaweza kuona kwenye video hapo wakiwa kwenye uwanja wa Mo Arena Bunju, ule uwanja wa pili, wakiwa wanajaribu kugonga hapa na pale kwenye moja na mbili kuweza kuwafua watoto ili mradi wajione kwamba na wao ni wachezaji. Huenda ikawa unadharau kipi, huenda kama mtu anaweza kadharau hiki ambacho kimefanyika na uongozi wa Simba, lakini nikwambie tu kwamba hiki ni kitu kikubwa kweli kweli. Moja kati ya watu ambao wanahifadhi kumbukumbu kubwa ni watoto. Bila shaka wataiweka akilini hii kwamba kuna siku tulienda pale kwenye uwanja wa Simba tukakutana na wachezaji wa Simba tukaweza kucheza nao mpira. Bwana, nikwambie tu hii ni video ambayo imeweza kukusanya matukio yote ambayo yametokea pale kwenye uwanja wa Bunju Simba, ama inajulikana kwa Simba Mo Arena. Kikubwa zaidi, kama ndo mara yako ya kwanza kutazama video kunako YouTube channel yetu, usisahau kusubscribe ili kuendelea kupata mfululizo wa video zote ambazo tutakuwa tunazipost kila siku kunako YouTube channel ya Nyundo TV. Bwana, hii ni Nyundo TV. Thanks for watching, till next time, bye.